Filamu inaanza katika mji mmoja usiojulikana wakati huu asubuhi, kipindi ambacho kila mtu alikuwa anahitaji kuwahi kazini kwake, lakini leo kulikuwa kuna jamu si ya kawaida, na baada ya taa za trafiki kuweza kuruhusiwa, kuna gari moja lilikuwa linaonekana kuto kuondoka sehemu ile. Gari hili lilikuwa linamilikiwa na Mjapanizi mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Yusuke Iseya. Yusuke ambaye ghafla tu ameweza kujikuta ni kipofu, akiwa haelewi ni kwa nini macho yake hayaoni tena na chanzo chake ni kipi, kwani hana tena uwezo wa kuona mbele na hata kuendesha gari lake imekuwa ni kazi ngumu. Honi za magari mengine zikiendelea kupiga kwa nyuma yake kumhitaji mtaalamu wetu atoke katikati ya barabara. Wasamaria wema waliweza kufika pale na kumsaidia. Mmoja kati ya wasamaria hao alikuwepo ni bwana mmoja ajulikanaye kwa jina la Doni, ambaye yeye aliweza kuchukua jukumu la kuingia ndani ya lile gari la yule Mjapani ili kumrudisha nyumbani kwake anapoishi. Lakini wakiwa njiani, huyu Mjapanizi akaanza kueleza hali anayoiona kwenye macho yake kwa huyu Doni. Anamwambia kwamba machoni kwangu naona kama vile nipo ndani ya bwawa moja ambalo limejazwa maziwa, yani kwa ufupi hapa naona rangi ya maziwa tu mbele yangu. Doni alifanikiwa kumfikisha Yusuke mpaka kwenye apartment ambayo alikuwa anaishi, na baada ya Yusuke kumhakikishia mtaalamu wetu Doni ya kwamba yuko salama na ataweza kukaa pale mpaka ambapo mke wake atarudi kutoka kazini, Doni akaamua kuondoka sehemu ile. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaondoka, aliondoka na funguo ya gari ya mtaalamu wetu Yusuke. Hapa akaamua kujilipa ujira yeye mwenyewe kwa kuiba gari la mtaalamu wetu Yusuke. Jioni ilipofika, bibie Yoshino Kimura ambaye alikuwa ni mke wa Yusuke alifika nyumbani na kumkuta mumewe amekuwa ni kipofu. Hapa akamchukua mpaka kwenye maabara moja ya macho kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi, na kipindi alipofika pale alikuta kuna wagonjwa wengine akiwemo mwanaume mmoja mwenye asili ya Kiafrika ambaye alikuwa ameziba jicho moja lililokuwa bovu aliyekuwa anajulikana kwa jina la Danny Glover. Lakini pia kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa amevalia miwani meusi aliyekuwa anajulikana kwa jina la Alice Braga, bila kumsahau mtoto mmoja wa kiume ambaye alikuwa ameletwa na mama yake sehemu ile. Japokuwa Yoshino pamoja na Yusuke walikuta foleni ya watu hawa, lakini waliweza kupewa feva ya kwenda kumuona daktari. Daktari huyu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Mark Ruffalo, baada ya kumfanyia uchunguzi mtaalamu wetu Yusuke alisema ya kwamba macho yake hayana tatizo lolote, lakini kwa uchunguzi zaidi anahitajika kuelekea kwenye hospitali kubwa, kwani huko labda wanaweza wakagundua kama macho yake yana matatizo au la. Upande wa pili, yule bwana Doni ambaye alikuwa ameiba gari la yule Mjapanizi, naye kipindi alikuwa njiani alijikuta ghafla amekuwa kipofu. Hii ilimshtua sana, ikampelekea kulitelekeza gari la yule Mjapanizi katikati ya mtaa. Dr. Maki kipindi ambacho alikuwa yupo na mke wake Miss Juliani, wakati wa jioni wakipata chakula, akaanza kumwelezea kesi ya upofu ambayo aliyokutana nayo kwa yule Mjapanizi na kumwambia kwamba inashangaza sana, kwani nimeweza kuchunguza macho yake hayana tatizo lolote, lakini mgonjwa yule yeye anatoa malalamiko na kusema kwamba haoni na kwenye macho yake anaona rangi ya maziwa. Upande wa pili tunakutana na yule mwanamke ambaye alikuwa amevalia miwani meusi. Kumbe yeye bwana kazi yake kubwa ilikuwa ni mwanamke ambaye anapigiwa simu na kwenda kutumika, na leo hii baada ya kutumika usiku kucha, naye alijikuta anakuwa kipofu kama yule Mjapanizi pamoja na Doni. Asubuhi palipo kucha kwenye nyumba ya Dr. Mark, naye anajikuta amekuwa kipofu. Hii ikamfanya kuweza kupaniki na akamwambia mke wake asiweze kumsogelea, sababu alikuwa anaamini ya kwamba ugonjwa huu ulikuwa unatembea kwa kuambukizwa. Lakini mke huyu kwa upendo mkubwa aliweza kumtia moyo mumewe kwa maneno mazuri na kisha akamkumbatia. Katikati ya mji huu kila pande watu mbalimbali nao wakaanza kupata upofu pasipo kujua sababu ni nini. Hii ikapelekea watu kuweza kupaniki na hata serikali katika mji huu usiojulikana ikaamua kutafuta sehemu ya kuwaweka watu karantini kwa kipindi hiki ambacho alikuwa anajaribu kuweza kutafuta tatizo ni nini, lakini pia tiba ya huu ugonjwa ulioibuka wa watu kuweza kupata ugonjwa huu wa upofu. Mark Ruffalo kipindi ambacho alikuwa anatakiwa kutengwa na mke wake ili kwenda kupelekwa karantini, mkewe naye akahitaji kwenda na mumewe mpaka karantini, hivyo hapa ikabidi aongopee madaktari ya kwamba na yeye amekuwa kipofu. Dr. Maki pamoja na mkewe Juliana wao ndio alikuwa wa kwanza kufika karantini na akaweza kukubaliana ya kwamba mume aweze kutunza siri ya kwamba mkewe si kipofu bali anaona. Hapa karantini bwana, japokuwa alikuwa amefika dokta pamoja na mkewe, lakini muda si punde yule mwanamke ambaye alikuwa na miwani meusi naye aliweza kufika pamoja na yule mtoto, lakini pia bila kumsahau yule Mjapanizi Yusuke naye aliweza kufika hapa karantini, na hata yule mwizi ambaye alikuwa ameiba gari la Yusuke ajulikanaye kwa jina la Doni naye aliweza kufika hapa, lakini pindi alipofika na kukutana na mtaalamu wetu Yusuke wakaanza kugombana. Yule mwizi Doni anamlaumu Yusuke ya kwamba yeye ndio amesababisha mpaka hawezi kuona tena, lakini pia Yusuke anamlaumu Doni kwa kuiba gari lake, lakini ugomvi wa watu hawa wawili uliweza kuamuliwa na Dr. Maki pamoja na mkewe. Ebana, maisha ya karantini yakaendelea kwa watu hawa, na kila siku zilipokuwa zinazidi kwenda ndipo watu walikuwa wanazidi kuongezeka kwenye hii karantini. Na leo hii Mjapani anakutana na mke wake kwenye hili jumba la karantini baada ya mke wake naye kupata ugonjwa huu wa kutokuona. Katika hii karantini watu wote walikuwa hawana uwezo wa kuona, lakini mke tu wa huyu Daktari Maki ndiye aliyekuwa na uwezo wa kuona. Hivyo leo hii aliweza kukutana na yule mzee ambaye alikuwa ameziba jicho moja ambalo lilikuwa bovu. Mzee huyu akaanza kuelezea hali ya huu ugonjwa jinsi ulivyoanza na kusema kwamba masaa tu 24 ugonjwa huu uliweza kuenea kwa haraka na mpaka sasa dunia nzima watu wote hawana uwezo wa kuona. Anaendelea kusema ya kwamba na ugonjwa huu ujulikanao kwa jina la white sickness mpaka sasa haujulikani chanzo chake ni kipi, lakini pia haujaweza kupatiwa tiba mpaka sasa. Siku zilivyozidi kwenda watu wakazidi kuongezeka kwenye ile jumba la karantini. Hii ikapelekea watu wengi kutokutunza mazingira vizuri, kwani sehemu nyingi zikaanza kuenea makimba ovyo ovyo, lakini pia watu wakawa wanakojoa pasina mpangilio wowote, na hata serikali yenyewe ikawa inaleta chakula pasipokuwa na ratiba maalumu, inaweza ikaleta kwa wiki mara mbili au isilete kabisa. Hali hii ikaendelea kuweka mazingira magumu kwa hawa watu ambao wapo karantini, lakini pia mitaa ya mji huu ambao usiojulikana ulibaki kuwa mweupe, watu wakawa hawaonekani mtaani, lakini pia hata shughuli za uchumi na zenyewe zikawa zimesimama. Hapa serikali na yenyewe ikasitisha kupeleka msaada wa dawa katika jumba hili la karantini, lakini pia wanajeshi ambao walikuwa wanalinda hili jumba na wenyewe wakazidi kuwa na moyo wa kikatili, kwani safari moja kipindi ambacho kulikuwa kuna watu wapya walikuwa wameletwa katika jumba hili la karantini ambao walikuwa hawana uwezo wa kuona, mzee mmoja ambaye alitoka kwenye laini ya kuelekea ndani aliweza kupigwa risasi na kupoteza maisha pale pale. Ili kuweza kuhifadhi miili ya watu ambao walikuwa wamepigwa risasi na wale maaskari, hapa iliwabidi wale wale vipofu waweze kutoka mtu mmoja kwenda kuchukua jembe ambalo lilikuwa limetupwa mle ndani na wale maaskari, sababu wao walikuwa wanaogopa kuingia mle ndani, kwani walikuwa wanaamini endapo akiweza kukutana na hawa watu basi na wenyewe watapata ugonjwa huo wa kutokuona. Hivyo hapa mtu aliyetoka kwenye ile odi ya wale vipofu alikuwa ni yule mke wa daktari mwenye uwezo wa kuona, lakini kwa hapa alikuwa anajifanya kama vile hana uwezo wa kuona, hivyo akawa wanamuelekeza sehemu gani ambapo jembe lilipo. Baada ya kumsumbua kwa muda kidogo, dada yule aliamua kuliokota lile jembe, lakini askari mmoja aliweza kuona na kuambia wenzie, "Mmeona hilo swala la huyo dada alilolifanya, mbona anaonekana kama vile anaona?" Maaskari wengine kwa kuwa walikuwa hawajaona kile kitendo, hivyo akaamua kumpotezea askari mwenzao. Ebana, baada ya kukaa muda mrefu kuto kupata chakula, leo hii serikali iliweza kuleta chakula, lakini kiliweza kuwaiwa na bwana mmoja ambaye alikuwa anajiita mfalme wa wodi namba 3 ajulikanaye kwa jina la Gel Geshia. Mtu huyu kwa kuwa alikuwa na silaha, hivyo akatoa amri na kusema kwamba wote mrudi katika wodi zenu, nami chakula hiki nitaweza kukitoa kwa masharti, lakini pia muweze kuandaa vitu vyenu vya thamani. Baada ya kurudi wodini, mke wa daktari aliweza kukusanya vitu vyote vya thamani ili aende kuvipeleka kwa mtaalamu wetu Geli waweze kupata chakula. Na licha ya kumpelekea yule mwamba vitu vya thamani kama jinsi alivyohitaji, aliweza kuwapatia boksi mbili tu za vyakula, kitu ambacho kilikuwa si maelewano yao, lakini pia kutokana na wingi wa watu ambao walikuwemo katika wodi namba 1, chakula hiki kilikuwa kitoshi. Hivyo hapa ilikuwa inawapasa kila mfuko mmoja wa chakula waweze kula watu wawili wawili. Katika wakati huu ambao kila mtu alikuwa anawaza kuhusu chakula, Mark leo hii anaamua kumsaliti mke wake Juliana kwa mwanamke ambaye alikuwa anavaa miwani mieusi. Na baada ya kumaliza kufanya jambo lao, mke wake aliweza kufika na kumfuata yule mwanamke na kisha kumwambia, mimi sio kipofu, lakini pia jambo mlilolifanya nimeweza kulishuhudia kwa macho yangu. Upande wa pili, mtaalamu wetu Gaeli ambaye alikuwa na chakula leo hii aliweza kutoa tangazo na kusema kwamba kama unahitaji chakula basi mlete mke wako ili niweze kumtumia. Kwa kuwa njaa huwa ni kitu ambacho hakimpendezi mtu, hivyo wanawake wengi siku hii ya leo waliweza kujitokeza kwenda kwa mtaalamu wetu Gaeli kutumika ili waweze kupata chakula. Mmoja kati ya wale wanawake alikuwa ni mke wa yule daktari aliyekuwa anajulikana kwa jina la Juliana. Usiku huu wa leo hakika hawa wadada waliweza kutumika vibaya kingono, lakini mmoja kati yao aliweza kupigwa vibaya mpaka kupelekea kifo chake. Lakini asubuhi baada ya kurudi kwenye wodi yao, bibie Juliana aliweza kukaa chini na kutafakari. Hakika alikuwa ameyachoka haya mateso ambayo alikuwa anayafanya huyu mtu anayejiita mfalme wa wodi namba 3. Hivyo hapa akaamua kuchukua mkasi wake na kuelekea mpaka katika wodi namba 3 na kumuua mtaalamu wetu, kitu ambacho kilisababisha vita katika jumba hili la karantini. Vita hii kati ya wodi namba 3 pamoja na wodi namba 1 ilipelekea jengo hili la karantini kuweza kuwaka moto, moto ambao ulisababisha watu wengi sana kuweza kupoteza maisha. Lakini wachache wa wale ambao walikuwa wamebaki waligundua kwamba jengo hili kwa sasa lilikuwa halina mlinzi yoyote, kwani wanajeshi wote wameweza kutelekeza hili jengo na kuondoka sehemu hii. Hivyo hii ikaweza kuwapa fursa wale waliokuwa wamebaki kuwa hai kutoka ndani ya hili jengo. Bibie Juliana ambaye alikuwa ni mke wa yule daktari aliongoza watu hawa, ambapo hapa alikuwepo yule Mjapani pamoja na mke wake, mwanamke ambaye alikuwa anatumia glasi nyeusi, lakini pia alikuwepo yule mzee ambaye jicho lake moja alikuwa ameliziba sababu lilikuwa bovu, bila kumsahau yule mtoto mdogo. Hapa cha kwanza alikuwa anatafuta mahitaji muhimu ikiwemo chakula pamoja na mavazi yaliyokuwa masafi, lakini pindi walipotoka katika mji huu kwa sasa ulikuwa umeharibika vibaya na kila mtu katika mji huu alikuwa ni kipofu. Baada ya kupata mavazi mazuri, bibie Juliana alielekea katika supermarket moja kwa ajili ya kwenda kutafuta chakula, lakini katika hii supermarket ya bwana ilikuwa imeharibika vibaya na watu ambao walikuwa vipofu walikuwa wamejaa katika hili eneo wakijaribu kutafuta chakula pasipokuwa na mafanikio yoyote. Na bibie Juliana kwa kuwa alikuwa na uwezo wa kuona, hivyo hapa akaelekea mpaka store, alikuta kuna chakula cha kutosha, hivyo hapa akaweza kuchukua share ambayo alikuwa na uwezo wa kuibeba. Lakini baada ya kutoka mle ndani, wale vipofu aliweza kusikia harufu ya chakula, hivyo akaanza kumvamia bibie Juliana, lakini mumeo aliweza kuingia ndani na kumsaidia mke wake na kutoka sehemu ile wakiwa salama. Ebana, baada ya muda mrefu hawa watu wakiwa karantini, leo hii kwa mara ya kwanza wanafanikiwa kuoga maji ya mvua, kipindi ambacho alikuwa anakatisha katikati ya mtaa, mvua nayo ikaanza kunyesha. Hakika watu hawa waliweza kufurahi sana leo hii kuweza kunyeshewa na mvua. Safari yao iliwapeleka mpaka katika nyumba ya yule daktari, ambapo hapa aliweza kuweka makazi ya muda. Usiku huu wa kwanza waliweza kupata chakula kwa pamoja kwa mara ya kwanza, na hakika ilikuwa ni jioni moja nzuri sana. Lakini asubuhi pindi palipopambazuka, yule Mjapani kwa mara ya kwanza leo hii anafanikiwa kuweza kuanza kuona tena. Hali hii hakika kila mtu ikampa tumaini la kwamba na yeye basi muda si mrefu atakuwa na uwezo wa kuanza kuona tena kama mwanzo. Lakini kwa upande wa mke wa daktari, kipindi ambacho watu walikuwa wanasherehekea, aliweza kwenda kwa upande wa pembeni ya nyumba yake na kuangalia juu na kisha kujisemea moyoni mwake, nami naenda kuwa kipofu. Hakika macho ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. Hapa ndipo tunafika mwisho wa picha yetu ya Blindness. Lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.